Kupendana, na zimekuwapo kelele nyingi sana, huyu akizungumza udhaifu wa huyu, huyu akizungumza udhaifu wa huyu, na bahati mbaya hakunaga hata mmoja kwa asilimia kubwa aliweza kuingia kwenye udhaifu wa mwenzie na kujaribu kutafuta suluhu walau kuweza kubadilisha ile mitazamo na hatimaye penzi likaokoka na kuendelea mbele. Tumekuwa tukiwagawa hawa na wale kwa namna ambavyo wao walivyo kwenye swala zima la mahusiano au kwenye mchezo kiujumla, na ndio maana leo hii tuko hapa tunazungumza. Kuna asilimia kubwa ya watu wengi huvutiwa sana na mapenzi ya watoto kutoka uswahilini, kuonekana wao wanaujua zaidi mchezo kuliko wale ambao wametoka ushuani. Mara nyingi wanakuwa ni magogo, tunatumiaga hiyo tafsiri kizito, hawanyumbuliki, yani ndo kama ambavyo ulivyosema, au kuna sababu nyingine?
Hawanyumbuliki. Mm. Kama treni tu wako hivi. Watoto wa Uswahilini kama watoto wa Uswahilini nasema ni kama jahazi. Wanayumba yumba watoto. Lakini hawa maisha bora hapa. Kama treni tu, akishajua kwamba shughuli ni kutoa zile zilizovaa nje na kuenda na kutoka, basi wanatumia kifo maarufu. Sawa?
Kifo maarufu.
Yani staili ambayo wanatumia kufanyia
Kifo maarufu.
yani staili ambayo wanaitumia kuongeza dunia watu kwa wengi, ndio wanaitumia hiyo hiyo mpaka kwenye ile process.
Ndio hiyo hiyo.
Sasa tuishi hivyo, process nataka ups and down, ups and down za maisha na kwenye tendo zifanyike. Babu, wewe ushawahi kwenda kwenye mahoteli hoteli blaza haya, unafika umesafiri, si ndio? Mimi nimesafiri, niko njiani, nachukua hoteli kwa ajili ya kupumzika. Of course nachukua hoteli ili nilale. Lakini hotelini umewekewa kochi. Bwana, unajua una wageni wewe? In case you don't know.
Kwa sababu aliamini lolote linaweza likatokea, au
Umewekewa kochi. Umewekewa kochi hotelini, wewe una wageni.
unaweza pia ukapata kunywa chai, ukaagiza chai kwenye kochi.
Kwenye kochi. Kochi limekaa kule, meza ipo huku mzee, kochi. Gloves, wenyewe gloves tu watu wawili ile.
Kwa hiyo hela iendane na huduma, si ndivyo?
Ogopa sana blaza.
Lazima ulete mtoto ambaye unajua akienda naye pale
Exactly. Sasa umewekewa kochi, unakuja na mtu kitanda cha futi 5 kwa 6 hajakitendea haki.
hajakimaliza na shuka halijavurugika kabisa.
Kwa bei yao. Michemsho.
Lakini kwenye swala la kuridhishana, tunazungumzia kwa mwanamke, nafasi yake ni ipi hasa?
Yeah. Unajua bwana, wanawake wanafeli sehemu ndogo tu na kusehemu kulifanya tendo kama mtihani. Tendo la ndoa sio mtihani. Kwa mfano, simple tu, utakuta msichana ili aridhike, password zake sio nyingi mzee. Password ni rahisi kabisa kama Nokia torch. 1 2 3 4 katoka. Hamna haja pattern. Kwa hiyo nimwambie tu mwenzie, bwana, mimi tukishughulika kote hapa, ukifika ukigusa pale, pale safari inakuwa fupi. Kwa hiyo mkisha share vile, which means huyu mwenzio atashughulika, lakini akitaka sasa amalize shughuli atafika ile eneo la tukio ili wewe uridhike. Sasa wao wanafanya mtihani kwamba kaa tu kimya. Sasa mimi niingie nitafute mpaka nijue sehemu yako wewe, si ndio? Sasa ndo ukuta alhamdulillah mtu anaweza kwenda masaa mawili mpaka anaikuta. Mwingine dakika zake 10 zimeisha, hajafika kule, utaondoka umelalamika. Sasa kwa nini uwe mtumwa wa kujituma? Unajipa adhabu bila mwenyewe kupenda. Simple and clear, you have to talk with your man. Bana, isipate shida mpenzi wangu. Mimi bana sehemu fulani ile ukipitaga, alhamdulillah mambo yanakuwa sentege. Kwa hiyo yule akifanya shughuli zake lazima atapita pale, shughuli inakuwa fupi. Kwa hiyo usiporidhika basi umependa kutokuwa hivyo. Mwisho wa siku anahisi ni ujinga wakifanya mawasiliano na mtu wake kabla ya tendo. Kumbe hakuna mambo. Dunia yenyewe kijiji baba. Chips mayai bei rahisi kushinda bei ya unga.
Kwa inabidi watu wasijifunge na hata wakati mwingine labda kutafuta mtu ambaye anaweza akawapa huo utaalamu.
Hakuna hizo password.
Unajua ni mfano ulio wazi. Hizi familia
Watu utaalamu wa vipi? Hao washauri wa mahusiano ndio watembea na wake za watu.
namaanisha makungwe.
Chana na mambo. Hapo sawa. Hao wanajifanya ushauri wa mawasiliano, sijui nini mahusiano, hao wanatembea na wake za watu.
Unajua kwenye uhalisia tu hawa ambao kazaliwa familia yenye uwezo, amekulia kwenye mazingira ambayo ya kimjini mjini, kasoma shule
Ongea na mkeo. Yes no, tunaitaga yes no.
zenye gharama, yes yes no no no. Kuna sehemu wanapotea au wanakosa, kuna ladha fulani wanaikosa ya maisha fulani ya uswahilini. Unajua sisi tuliokulia kwenye mazingira ya huku chini ya uswahilini, tukienda tukakutana na mtu ambaye amekulia kwenye mazingira ya ushuani, unajua sometimes tuna utofauti.
Tunavyokuja kwenye tafsiri mambo haya kwenye masuala zima ya mahusiano, kuna ladha ambayo sisi watoto wa Uswahilini tunayo sisi wenyewe kwa wenyewe ambayo imetutosheleza. Tukienda tukiapply kwa wale kidogo inakuwa inawachangamsha. Ndio maana pia ukifuatilia tu kwa ukaribu, sio tu hawa wa baba labda wanaume wanaofuata watoto wa Kiswahilini wa kike, even hata watoto wa kike wa kishua wanapenda sana wale tunaita masela
Yeah. Masala hawafeki mzee.
kwa sababu shughuli zao sio ndogo.
Kwa nini shughuli zao sio ndogo? Topic inarudi pale pale.
Ndio pale niliposema kwa sometimes kutaka
Watoto wa kike yaani wakiingia katika ile shughuli, mzee, umeingia msikitini kufanya ibada, umeenda kanisani kutubu dhambi. So make sure unatubu dhambi kiufasaha zaidi ili Mungu asikilize toba yako.
usicheze cheze.
So unatubu dhambi kiyoyo, Mungu sio yoyo, piga goti kweli kweli, asikie kweli bwana huyu amekiri kosa, nimsamehe. At the same time so umeenda katika tendo. Tendo sio sehemu ya kwenda tu eti nimridhishe yeye au niridhike mimi tu mimi. Ni sehemu ya kupima heshima yako. So make sure unaenda kufedheheka kama kuheshimika. Kwa hiyo watoto wa Uswahilini mentality yetu iko hivyo. Napofikia tu tumeingia katika swala la tendo, hapa nimekuja kupimwa, either niumbuke au niheshimike. Kwa hiyo 80% wanainvest nguvu nyingi sana ili kuitunza heshima yao. Sasa hawa hawajali hilo, wanachukulia kama ni episode tuipite ishe. Ukiipenda usiipende utajua wewe, mradi imepita, shauri zako.
Kuna muda, kuna siku niwahi kuzungumza na dada Vivian, nilikuwa namwambia vijana wengi wa sasa hivi anapolizungumzia tendo kwake analichukulia kama vita, kakabidhiwa hivi vita, anaenda vitani, kwa lazima ajipange kikamilifu, silaha zake ziko vizuri, kashafanya mazoezi ya kutosha, najua nikienda naenda kwa ajili ya kitu fulani. Hiyo inawezekana ikawa ni sababu ambayo inaweza kusaidia labda kuweza kumudu mchezo kuliko wale ambao labda wanauchukulia katika tafsiri ambazo ni sehemu tu ya, yes, au inawezekana pia nikawa ni sababu
Ya burudani ya of course. Inawezekana ama isiwezekane. Of course sio vita kivyo. Ukiona mpaka mtu anachukulia vita, basi huyu kabla ya kupewa ofa ya hilo tendo, basi kuna maumivu sana amepitia.
katika ile tafsiri tu kwamba labda anajua kama hivi nisiende nikadhalilika, nijipange.
Yeah, of course, yeah. Kwenye engo hiyo sawa.
Nisiende nikadhalilika, nijipange.
Of course.
Mwanamke anahitaji kuridhishwa au mwanaume anahitaji kuridhishwa, kwa lazima na mimi niende na kitu fulani extra ambacho yeye kwake kitaweza kuwa ni sababu ya yeye kupata ile burudani ambayo labda aliweza kuifikiria kabla kuja.
Mimi nadhani vyote hivyo vitabaki kuwa siri, lakini mawasiliano baina ya mtu A na mtu B ni kitu muhimu sana. Na kama ambavyo mnaweza kuulizana hobi yako ni nini, unapenda nini, basi mzungumze pia kuhusu tendo. Kuna wakati watu wanaishi kinafiki. Sawa? Kulishiriki tendo lenyewe si matusi, ila kuzungumza kwenye kupeana darasa, mbona unaongea matusi?
Wanaona ni matusi.
Yaani kuongea ni matusi kuliko kutenda. Kwa hiyo kuna wakati acheni hizo maswala, yani heshima isizidi mipaka. Ifikie hatua mnaandaa muda, mnaongea, mzungumze. Kuzungumza na hisi ndio tiba pekee, ndio tiba pekee ya kutoa hivyo vitu. Msipokuwa mnazungumza mtakuwa mnafanya vita kila siku, lakini in case kama mnazungumza, mnaandaa muda wenu vizuri, mnaandaa.